Tega sikio lako somo likuingie wewe, na iko kigoda kwa utulivu kikalie wewe. Raha ya pipi mate, raha ya bao keti, la kama somo hapa ndo paketulia likufika. Raha ya pipi ni mate, raha ya bao ni keki, na kama somo hapa ndo paketulia likufike. Kigoda iko kigoda.
Mama wewe tena ndo kwenye vigodoro, mama kwenye nini, mama kwenye kutunza, mama kwenye sare, mama kila balaa unalo wewe. Siongelee hiyo mikopo mama unavyojichangisha hela. Hata hela babao kaacha ya maana bibi, hupiki upakui, weka zako kwenye vikoba tu.
Kama ilivyo kawaida yetu, Wanaharakati TV tunakuletea mambo mbalimbali ya mafundano. Hatuna mbambamba wala hatuna shughuli ndogo. Sisi kwetu kila shughuli ni kubwa.
Kungwi.
Hii ni Kungwi ya Wanaharakati TV inayokujia kila siku za Ijumaa. Sisi kazi yetu ni kukuelimisha kuhusiana na mambo mbalimbali yanayotokea kwenye jamii. Tunakuaga kila siku na Kungwi. Bi Vanessa Utamu, jina langu ni Emi Mwaipopo, dada nisiye na shughuli ndogo, lakini nakuwa na Bi Vanessa Utamu, kungwi ambaye hana kazi mbovu mjini na hakuna asiyemjua, na wali wote waliopita kwenye mikono ya huyu mama ni hatari zaidi. Leo tunazungumzia kero za mashemeji wanapofika kwa wake wa kaka zao. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba mashemeji wamekuwa kero kwenye familia zao, wanawadharau wake wa kaka zao, wanaona kama wale wake wa kaka zao si kitu. Sasa Bi Vanessa yeye atatueleza undani zaidi wa jambo hili, na mada yetu ndio hiyo ambayo tumekuwekea hapa leo Ijumaa. Niko na Bi Vanessa. Habari yako mami?
Salama vipi wewe?
Safi za wiki tele.
Namshukuru Allah kwa kweli. Sijui wewe.
Mimi niko salama, unaendeleaje?
Nashukuru. Sijui nyinyi na harakati za maisha na harakati zenu zinaendeleaje?
Tunaendelea vizuri kama unavyotuona tuko vizuri. Mimi nampiga picha yangu.
Sana.
Mada umeisikia lakini
Mada nimeielewa, nimeipata uzuri.
twende kazi.
Mada ya hapa ni kubwa, inaongelewa mashemeji. Nikiongelea shemeji mtu anaelewa. Shemeji ambaye mdogo kaka mtu ana mkewe, yule anakuwa ni mdogo wa mume. Mdogo wa mume atakwenda kupokelewa stendi kama katoka mkoani, anawasiliana na ndugu yake mpaka anafika mjini. Akishafika sasa mjini, anamkuta shemeji yake mke wa kaka. Akishamkuta mke wa kaka, basi maisha ndio yanaanza pale. Kama kaka yake atamtafutia kibarua cha kufanya, atafanya, atamzoesha, atamuonyesha hapa sehemu fulani, hapa sehemu fulani, maana wengi wanatoka mikoani, sehemu zingine za mjini hapa hawazijui. Umenielewa? Lakini baada ya hapa hapo shemeji yule yule ataanza chokochoko kwa mke wa kaka yake.
Choko choko zipi sasa?
Wako wengine hawana adabu hata kidogo. Anaweza kakaa sebuleni akawa yeye ndo baba mwenye nyumba, remote anayo yeye mkononi, watu hawaangalii picha, anaweka yeye anachokitaka. Anaonyesha, anaweka hata mpira ulioonyeshwa mwaka jana, ili mradi kuwakera wenye nyumba. Umenielewa sijui? Au utakuta mwingine pale chakula kimewekwa katika meza. Ikiwekwa pale sinatakiwa wote mjumuike mkae mle. Yeye kwa ile tabia yake mbaya na ule ubabe alionao, atakwenda kuingia sebuleni, atachota chakula anavyotaka, atachota mboga anavyotaka. Yaani anavunja taratibu za wenye nyumba zote, anakuwa yeye ndo mwenye mamlaka ndani. Shemeji huyo.
Shemeji.
Shemeji huyo huyo ataanza visa tena. Atakwambia chumbani kwake kuna joto, anataka kulala chumbani kwa kakake mchana. Shemeji yake kama anatoka anataka amwachie funguo mchana, akisikia muda wa kulala akalale chumbani kwa kakake. Anakwambia kwani mimi nazurika nini? Hiki chumba cha kaka yangu, kaka yangu ni wewe mke ndo wetu, na mimi lazima nikalale chumbani kwa kaka yangu. Anaenda kulala kule chumbani. Shemeji huyo huyo kama kule chumbani kuna sehemu ya kukoga, atataka na kukoga kule kule chumbani kwa kakake. Hebu fikiria, shemeji wa aina gani? Unajua huo ni utovu wa adabu. Yaani adabu hakuna kabisa. Ikishakuwa wewe umekaribishwa, una muda mrefu unataka kuingia mamlaka tena mpaka vyumbani, ukakoge vyumbani, ukafanya, yani tabu kwa kweli. Basi siishii hapo. Shemeji huyo huyo anakuja. Saa zingine shemeji yake ametoka kukoga. Tunachukua narudi sasa kwenye wale watu wenye vyumba kimoja. Umemwona kabisa shemeji yako kaenda kukoga. Na akirudi naye anakaa pake mafuta avae. Lakini shemeji hajatoka, kakaa chumbani, kama chumba kuna TV basi ndo anaangalia TV. Hana wasiwasi. Anabadilisha channel tu. Anabadilisha channel tu. Yule anavaa kwa tabu. Yaani mpaka anajuta, mgeni huyu kaja, mbona ananipa kero tena? Umenielewa? Aishie hapo tena. Mgeni huyo shemeji alokuja ataanza na simu kupiga kijijini kwao alikotoka. Huyu shemeji ana roho mbaya.
Yaani kakaangu kakamatwa kweli na huyu mwanamke. Yaani amemtawala, yani sina la naye kakaangu.
Au karogwa.
Au kamloga. Anaanza chokochoko tena kwenye familia nyumbani kuonekana yule mke si mwema. Lakini hichi kitu mimi nakizungumza si kizuri. Mke wa kaka yako hebu wekea heshima. Ukimwona katoka kukoga toka nje kama chumba kimoja. Na kama nyumba una chumba chako ushakaribishwa, wewe chumbani kwa kakako tena unafuata nini? Kama si umbea na unafiki. Unaenda kulala mchana chumbani kwa kakako ukiuliza kwa sababu kakaangu. Ila haina adabu. Kaka yako kama atakuwa hana mke, ruksa kwenda kulala chumbani kwake, simgane, hana mke. Lakini kaka yako akishaoa, kwa maana ana mamlaka yake yeye na mkewe. Lakini wewe tena unataka kuingia wewe kama ndio mke ulioolewa mle ndani. Haileti maana kwa kweli. Hichi kitu mimi nakikataa na kikemea sana kama somo. Na hichi mpaka nafikisha kwa watu, nafikisha kwenye jamii. Watu wengi wamenipa malalamiko. Bwana zungumzia mashemeji, mashemeji wanatukera jamani. Mwingine anafikia mpaka shemeji yake anakwenda kukoga kama hivyo vya Kiswahili. Anazunguka ndo kwa uchochoroni anakwenda kula chabu, anamchungulia mke wa kakake. Sasa inaleta maana gani unamchungulia mke wa kakako kwa sababu zipi? Unamchungulia ili ufanyeje sasa? Unajua kuna vitu vingine vinajenga na vingine vinabomoa. Wewe unamchungulia ili weje? Unataka ukambake mke wa shemeji yako kwa uzuri gani unataka kufanya wewe pale kama si ubaya ulioufanya? Na waomba wanaotoka huko wanaletwa mjini kuja kutafutiwa maisha, hebu wafate kilichowaleta, wafate kazi zao zilizowaleta, kama ni kibarua, kama ni wao wajenge maisha yao, wawe na wake zao. Mtu anakuchukua kwa nia njema, anakuleta mjini ili wewe uhangaike na wewe maisha, unyanyue familia yako ukioa. Lakini tena wewe unamvuruga aliyekupokea. Tena unamvuruga vibaya. Unataka tena mara mwenyewe shemeji yako akipita mara unamgusa tako. Jamani, mbona utovu wa adabu? Mara ukikaa kidogo unataka upige picha na shemeji yako. Kuna picha za wewe na shemeji yako lakini sio za kupitiliza. Watu wanaachwa kukutana, mume anakuta picha kapiga wamekumbatiana mtu na shemeji yake. Wamepiga picha ya pamoja. Mume mwingine hana kifua cha hivyo. Anasema hapo kuna tatizo, kwa nini akupiga picha mkumbatiane na huyu ni shemeji yako? Nyie mashemeji, nazungumzia habari ya mashemeji, mkiwakuta wake wa kaka zenu waheshimuni. Na nyinyi wadogo mkikuta wake wadogo, kama mtu umekwenda kwa mdogo wako ana mkewe, hebu mwekee heshima basi mke wa mdogo wako. Lakini utamfanya umshike shike, umtaniane, mvane vane mwilini, mara mnalaliana nini jamani? Ukikataliwa siku mbili tatu unazua, oh, alitaka kunibaka shemeji yangu alikuwa ananitia chumbani. Si kweli. Hizi tabia acheni jamani, acheni hizo tabia kutamani wa mashemeji zenu. Mke wa kaka yako mheshimu, mke wa mdogo wako mheshimu. Kwani ni tabia gani hii? Unakaa unamgusagusa mke wa kaka yako. Una sababu zipi? Mara akipita shemeji leo, shemeji leo umependeza. Yaani leo umepitiliza shemeji leo. Ah, leo umenoga sana, yani leo hapa. Kwa kweli si vizuri.
Lakini hapo hapo Bi Vanessa, kuna yani shemeji, kuna mwingine shemeji, yani mimi ndo mimi, utaniambia nini? Unamkuta sebleni amekaa, amejitanua, wageni wanakuja, yeye anakaa kwenye kama ni kochi anajiachia asogei, alafu ukimwagiza hata kuchukua chumvi tu hapo kama shemeji naomba unisaidie, niko peke yangu nisaidie.
Sogea sogei.
Hataki, yani anaona kama wewe kwa kaka yake, yani wewe kwenu hamna kitu.
Yaani nikwambie kitu, yale yako makabila kabisa. Sitaki kuyataja, lakini yako makabila kabisa yenye tabia hizo. Tabia kabisa ipo imejijenga. Yaani wale wageni wakija wanakuwa wanatawala pale ndani. Iko kabila kabisa nyingi zipo hizo. Sitaki zina kutoka wapi? Za kutoka hiyo mikoa mingine hiyo, mikoa mikubwa mikubwa hiyo. Hiyo tabia.
Ukiona wageni hatupishi.
Mgeni kwanza anakuwa hana adabu. Akiuliza kwa sababu pale kwa kaka yake atafanya anachokitaka, mara kalala, unakuta wageni wengine hawana adabu. Anachukua miguu anaweka juu ya meza. Meza inaliwa chakula, miguu yako unakanyaga mpaka chooni. Nini uchafu ule jamani?
Na unakuta wakati mwingine shemeji yake akimwambia
Anaweka miguu juu ya meza. Saa nyingine zimeshawekwa sahani za chakula na yeye kaweka miguu hapa hapo. Nini tabia gani jamani? Au kaka kaweka miguu yake nyanga kama kwenye kochi. Ah, kwa nini bwana miguu ingine na nani michafu, umetoka kuzurura na mavumbi, anaweka mtu miguu ndani ya kochi. Kwa kweli hapa hicho kitu hapana, kwa kweli. Hapana. Yaani wakiache kinawachosha watu. Wanawake wanalalamikia, bwana zungumzia mambo ya shemeji. Usifunde sisi, tufunde wao mashemeji zetu. Utakuta mwingine dada huyo siku anasema nimelala ndani, nimejiachia chumbani kwangu. Mimi mwanamke jamani, nimejiachia nimelala. Nimefunga kanga yangu, mimi niko chumbani kwangu, mlango nimeulegesha tu, nikajua shemeji yuko sebuleni. Eti ghafla shemeji eti anatoka kule, eti simu mpigwa kijijini, anatoka kule mbio na simu, ongea na huyu mama yuko kijijini. Ananiletea chumbani, mimi nina kanga moja chumbani, nastuka hata kujistiri siwezi. Hajastuka nikasimama hapo mimi niongee na simu. Yaani kwa kweli siku niliingia hasira, hata hiyo simu sikuipokea vizuri. Huyo dada ananisimulia, alikasirika vibaya huyo dada.
Kwa kweli hichi kitu kipo na hiki kitu mimi nakikemea na hiki kitu mimi sikipendelei. Unajua hakuna kitu kikubwa sana heshima. Heshima, unapokuwa una adabu unatukalisha mpaka kabila yenu. Mnaonekana kumbe tabia yenu bure tu. Kwa nini uweke heshima? Hebu weka heshima kama kabila zingine wanaheshimu mashemeji zao, wanaheshimu watu yani vibaya. Lakini una adabu, eh? Au mwingine anatoka na kuchukua taulo la kaka yake ndo anakwenda kukogea maji. Simwambie kakaangu, kaka bwana mimi natamani na mimi taulo. Sita kununulia, lakini taulo hilo mchangie, siku hizi kuna maradhi jamani ya ngozi jamani. Mbona mnafanya vibaya ndugu zangu eh? Mbona nyinyi mashemeji mna taabu? Eh? Shemeji mbona unaheka heka namna hiyo? Shemeji unamtaka yule shemeji yako? Eh? Utakuta mwingine shemeji anakuminyia minyia jicho, ukipita ukipita. Akimwona kaka kaondoka, kaka kaondoka, panya kaondoka, paka anatawala. Hivi kweli lakini sio vizuri kwa kweli. Eti paka kaondoka, panya utawala. Utawala gani unataka kuutawalisha wewe kwa mke wa kaka yako? Mbona laana unaifanya wewe? Laana kubwa. Yaani kwa kweli wajirekebisha wa mashemeji. Mwingine anakuwa tu shemeji tu, mtu kamuonyesha mpenzi wake. Bwana, oya fulani, shemeji yako huyo bwana. Ah, shemeji eh. Ah? Shemeji bomba, shemeji yuko vizuri, ataanza sifa. Shemeji yuko bomba, shemeji anatisha. Halo, kitu cha wapi hiki? Ah, bwana yuko kitu mimi nimekitoa Arusha. Ah, kitu bomba mshikaji wangu, yani kitu hapa sana. Siku hizi wenyewe wana msemo wao. Ah, mwanangu hiyo pini mchezo, hiyo pini mbaya, pini kali. Shemeji vipi? Tupeane namba basi. Tupeane salamu za pale na pale. Akimpa namba kosa la jinai. Anaanza naye kumtongoza tena. Kwa nini una adabu unamtongoza shemeji yako? Yeye kakuonyesha kama shemeji yako. Tena wewe unaanza kumtongoza, inahusu jamani. Mbona mnakuwa hamna heshima hata kidogo? Mbona mnakuwa mnajishushia hadhi zenu? Wanawake wote waliojaa dunia nzima ukampende mke wa ndugu yako, mke wa kaka yako au mke wa rafiki yako. Ule ni roho mbaya ile.
Kuna mashemeji ambao wakifika mjini wanakuja kwa lengo la kutafutiwa kazi na kaka zao.
Ndio.
Wakitafutiwa kazi hawataki kazi. Wao wanataka kula, kulala, apawe na wanawake.
Anataka alale nyumbani. Chali kalala. Sasa ile unapokataa kazi unalala nyumbani, sini yako utembee na shemeji yako.
Ehe.
Maana shemeji yako lazima atapita pita sebuleni na shemeji mwenyewe mwingine mzuri, ana mafuta ya kutosha. Anapitana rudi mara kenda kumwaga maji mara wewe tena umekaa unamdokolea macho.
Na uchonganishi unaweza kupeleka kwa mama
Na uchonganishi maneno, maana unapiga simu nyumbani au mwanamke anaomba mbaya sana. Kwanza mchoyo. Ah, jamani acheni jamani. Hebu acheni mtu na mkewe wakae wafurahi. Mtu na mke wake wapate raha. Nini unakuja nyumba ya mtu unakuja kufitinisha au unakuja kuchunguza maisha ya watu wanaoishi? Kazi yule mwanamke anamfilisi kabisa mtoto wenu mama huko. Hivi unanielewa?
Anavaa vitu vya ajabu.
Kila anavaa vitu vya gharama na kila wiki anamtoa anampeleka kwenye majumba ya starehe. Ah bwana, nini unaingilia maisha ya watu wewe? Wewe kaa hapo, tafutiwa kazi ukafanye kazi na uanze maisha yako. Eti anampeleka kwenye jumba la starehe, wewe inakuhusu nini? Asimtoe mwanamke wake, mpenzi wake mwenyewe anampenda, asimtoe akacheze naye kwenye mastarehe. Ah, lakini wewe leo inakuuma, unakaza kupiga simu kote. Kaka, halo. Ah, huyu ndugu yetu hawezi kujenga. Vipi? Ah, mwanamke wake kutwa anampeleka kwenye majumba ya starehe. Nakwambia kwenye matarabusi, kwenye manini, kote anamzungusha. Yaani hela yao haikai. Ah, jamani vibaya. Haya wahusu mambo mengine.
Mara kaka asaidii familia.
Asaidie nini na wewe ujifai ufanye kazi ukawasaidie kama unaona ndani maisha yako magumu. Unaona kama wewe maisha kwanza, wewe mtu akikusaidia, hebu shukuru kwanza. Na kama asipokusaidia basi na yeye hana. Lakini wewe mtu kishakusaidia lakini siku akiwa hana unamuona kama ni mchoyo. Sio vizuri ndugu zangu. Wewe unaweza kumsaidia mtu kila siku. Na kwanza mwenye maisha yake alivyosoma ulimuona, maisha yake alivyotafuta. Kasoma kwa tabu, kahangaika. Lakini leo akiwa na kazi hajanisaidia. Ana roho mbaya, ana roho mbaya nini? Na wewe tafuta chako. Kakako kakuleta mjini, kakutafutia kazi kwa roho nzuri. Kazi hutaki, kutwa umelala miguu juu kwenye kochi.
Na wengine wanapewa mitaji.
Na mtaji mtu anakupa.
Bi Vanessa, wanakula, ananunua pamba niwe tozi mjini.
Anaanza kuwa na yeye tena anadunda dunda tu ndani mule. Ah, baba mwenye nyumba yuko wapi?
Mtaji wa biashara mtu ana
Akikaa kingamuzi kimeisha, kaka, kingamuzi kimeisha, ntilie muda umekaa wewe umejilaza tu. Acheni ujinga jamani. Hebu fanyeni kazi na nyie jamani. Mtu kama hana mwambie hana. Mtu akiwa nacho akikusaidia sema shukrani. Toa shukrani mtu akikusaidia. We binadamu gani wewe? Mtu akiwa hana ndo unamtangaza. Akikupa mbona utangazi? Akikupa kima umetulia. Siku akikwambia hana kila mtu tutampigia simu. Kani nyima hela kakunyima za kwako. Katafuteni hela kwa nguvu na nyie muwe na maisha yenu. Acheni mambo yenu ya kijinga ya kulala nyumbani utegemee mtu akupe.
utu uzima ovyo hiyo.
Uzima ovyo huo.
Utu uzima kisheti. Unakuta mwanamke mzuri katimia na mikono yake na miguu, ana macho anayo, anashindwa hata kupika maandazi akauza, na kazi ya kumwomba kaka, naomba hela mwanangu kafukuzwa shule, na kuhusu yeye kakako ndo alokuzalisha wewe mtoto. Mbona haifanani sasa? Yaani mpaka mkewe hana raha, ukiuliza nini anafaidika mke wake ananenepa. Asinenepe, kazi anazozifanya wewe unazijua. Mwanamke ana kazi ngumu sana chumbani ambazo wewe dada mtu huwezi kuzifuatia kuzifanya. Mwanamke ana kazi ngumu ndani, wewe kaka mtu huwezi kuzifanya. Ana adhabu anazozipata za usiku unazijua. Mwingine mwanamume anagubu usiku wa kucha watu hawalali jamani, hebu acheni kwanza. Leo akila bata au kalabata anajilipa mwenyewe kwa kazi zake jamani. Hebu niacheni basi. Hebu acheni kero jamani, nini? Usumbufu jamani. Mwa. Mi yangu ndo hayo.
Haya, asante, nafikiri umejifunza zaidi.
Wamejifunza mwenzangu wa makaka na mashemeji.
Nikuulize kitu Bi Vanessa.
Niulize
Ushawahi kujiuliza mahusiano ulionayo yanahusiana na nini?
mahusiano ya
Ulionayo?
mimi, mahusiano yangu naona ubabaifu tu mwingi.
Haya, tuishie hapo shoga yangu.
Haina shida. Hayo.
Raha ya bao ni keki, somo hapa ndo pake tulia likufike.